Na bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya chama cha United Democratic Alliance UDA imeandaa kongamano mjini Wajir na viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali katika kaunti hiyo. Akizungumza kwenye kikao na wanahabari mjini Wajir, naibu mwenyekiti wa bodi hiyo Umi Bashir amedokeza kuwa hakuna mgombea atapewa cheti bila kupitia mchujo wa chama hicho. Aidha, Umi ameelezea kuwa iwapo kutakuwa na mfumo wa demokrasia ya maelewano kati ya wagombea kama inavyoshuhudiwa katika ukanda wa kaskazini mashariki, basi hakutakuwa na uchaguzi wa chama hicho katika wadhifa ulioafikiwa. Chama hicho kimefungua ofisi zake rasmi katika mji wa Wajir ili kuwasaidia wagombea kutosafiri kila mara kusaka huduma za chama hicho Nairobi.
Ni mzuri kutumia register. Tunaelewana? Tunakuja kwa maswali, andika tu chini.
Our nominations start from the 9th of April to the 16th of April. And we have also come to tell them that if they have not registered and paid the nomination fee, they should do that as soon as possible, given that we have extended the days for the nomination process to lapse on the 5th of March, 2022.
Wajir County, Mandera, Garissa have been good friends to the party, and that is why we are here to meet these aspirants who believe in the UDA party, as well as opening the office that has been launched by Madam Umi, which will be a command center for the UDA party. So we are privileged, and we believe that we are going to emerge winners and we'll take most of the seats from the northeastern.